China yatengeneza ndege kubwa zaidi isiyoendeshwa na rubani. Ina uzito wa juu wa tani 7.5 na inaweza kubeba mzigo wa uzito wa tani 3.2, ambavyo vitu hivyo viwili vinaifanya ndege hiyo kuwa iliyovunja rekodi kwa ndege isiyo na rubani. Ndege hiyo inaweza kupaa kuelekea juu kwa kilomita 2200 huku kasi yake ya kusafiri ikiwa ni kilomita zaidi ya 300 kwa saa. Ndege hiyo inaweza kusafiri umbali wa mita 400 ikiwa na mzigo wa tani 3.3 na kupaa kwenye mwinuko wa mpaka mita 7300. Ndege hiyo inatarajiwa kutumika kwa ajili ya kusafirisha vifaa vya anga na kufanya shughuli za kuzima moto misituni na katika nyika. Ndege hiyo ya kwanza ya aina yake imetengenezwa na kampuni ya teknolojia ya mawasiliano ya Guangzhou Aerospace Huayou, kampuni iliyo katikati mwa mkoa wa Hunan nchini China. Kwa miaka ya karibuni, nchi nyingi zimekuwa zikivumbua teknolojia mbalimbali katika usafiri wa anga, ambapo kwa sasa nchi nyingi zinatumia ndege ndogo zisizo na rubani, yani droni, kwa ajili ya kusafirisha dawa kutoka hospitali moja mpaka nyingine. Lakini ndege hii ya China ya hivi karibuni si rahisi kusema ni droni, kwani ni ndege kubwa kuliko zile droni tulizozoea. Hii ni Msasa Media. Kama haujasubscribe, tafadhali fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata habari za kina na zenye uhakika. Kwenye mitandao ya kijamii yote tunafahamika kwa jina moja la Msasa Online. To follow, comment na usisahau kushare. Mpaka wakati mwingine, asante.